Yes, kuna habari kubwa ambayo imepatikana kutoka pale nchini Marekani ambapo Harmonize alikwenda majuzi kuendelea kupiga shows katika jimbo la Washington DC pale Marekani. Sasa kilichotokea, yes, kuna mambo wa kadha wa kadha mengi sana ambayo yameweza kutokea ikiwemo maandalizi makubwa ya videos ya nyimbo mbili ambazo kwenye hizo nyimbo Harmonize hapo kati ameshirikiana na wasanii wakubwa pale nchini Marekani. Lambo la kwanza na la pili ni videos zenyewe wanazofanya. Kwa mfano video moja, yes, Harmonize amefunguka kwamba ina uwezo ama imekosti zaidi ya dola 100,000, yani zaidi ya milioni 250 za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kutoka kwa Harmonize pale nchini Marekani. Video inayokosti zaidi ya milioni 250 haijawahi kutokea Bongo kiukweli, ni video kubwa sana kuwahi kutokea si Bongo tu, hata Afrika, kwa sababu Nigeria wenyewe bado hawajafikia uwezo huo kufanya video kwa dola 100,000. Yes, mambo yatakuwa ni mazuri sana, wacha tuone kitu gani vizuri zaidi vinakuja, lakini ukitizama hapo utaona ni baadhi ya clip ambazo walikuwa wakifanya, yes, kwa ajili ya kushuti kwenye hizo videos ama nyimbo hiyo mpya ya Harmonize pale nchini Marekani ambazo zinashutiwa ni videos pale kutokea pande hizo za Marekani. Hatujajua baby ni ile labda collab ya Chris Brown na Harmonize au ni nyimbo gani mpya, pengine labda inashirikiana na 50 Cent, we don't know, lakini ambalo ni kwamba video zinashutiwa pale nchini Marekani, au sio? Yes, mambo ni fresh kutoka kwa upande wa Harmonize. Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.